Mheshimiwa Matar, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Alhaji Masauni. Mheshimiwa Spika, wako askari wanaoweka ndani watuhumiwa zaidi ya masaa 24 wakati hawana makosa ya kuwekwa ndani zaidi ya masaa 24. Serikali inawachukulia hatua gani askari hawa wakibainika wakikiuka sheria za jeshi la polisi? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, Watanzania wengi hawana elimu hii ya sheria hii ya jeshi la polisi. Serikali ina mkakati gani wa kutoa elimu ili Watanzania wakafahamu haki yao ya kimsingi ili waweze kujua taratibu za kuwekwa ndani zaidi ya masaa 24 na sheria ambayo haziwahusu kuwekwa ndani zaidi ya masaa 24? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali, ya mbunge wa Shauri Moyo.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Matar Ali Salum, mbunge wa Shauri Moyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nataka ni mjibu Mheshimiwa Matar kwamba sheria niliyozungumza inahusisha watu wenye makosa aina ambayo nimeyataja. Kwa hiyo kama itakuwa kuna askari polisi ambaye amemweka mtu ndani na hakufanya makosa ambayo nimeyataja, na yeye Mheshimiwa Matar anamfahamu, basi ni wajibu wake kuweza kuwasilisha taarifa hiyo ili tuweze kuchukua hatua kama ambavyo tumefanya kwa askari wengine wenye makosa mbalimbali. Kwa mfano, katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka huu takriban askari 15 ambao walifanya makosa ya kukiuka maadili ya utendaji wao kazi ambao tumeweza kupokea taarifa zao, na kati ya hao mpaka sasa hivi tayari askari wawili wameshachukuliwa hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Matar, kama taarifa hizo aziwasilishe katika mamlaka husika ili ziweze kuchukuliwa hatua. Lakini swala lake la pili, swala la elimu linaendelea kutolewa na ni wajibu wa kila mtu ikiwemo yeye Mheshimiwa mbunge kuweza kusaidia kutoa elimu kwa wananchi wake. Ingawa kutokufahamu sheria hakumaanisha kuhalalishi juu ya uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi kwamba tutaendelea kujitahidi kadri inavyowezekana watu tusaidie waheshimiwa wabunge ikiwemo Mheshimiwa Matar kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na ufahamu wa sheria mbalimbali katika nchi yetu.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi tafadhali.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Kangi Lugola.
naomba niongezee majibu ya nyongeza kwenye majibu mazuri ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ameyasema. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kulikuwa na malalamiko kwa wananchi kwa kuwekwa ndani na baadhi ya askari ambao sio waaminifu, sio waadilifu kwenye makosa ambayo hayastahili. Lakini pia wamekuwa wakiwaweka ndani baadhi ya wananchi kwenye makosa ambayo pia hayahitajiki hata kuwekwa ndani hata nusu dakika au sekunde. Tayari nimeshatoa maelekezo kwamba makamanda wote wa polisi wa mikoa na wakuu wa polisi wa wilaya, kituo chochote ambacho kitaonekana na malalamiko ya kukiuka utaratibu huu wa kuweka wananchi ndani, viongozi hao watawajibika. Na hivi karibuni nitaanza ziara kwenye mikoa yote ya Tanzania. Pale ambapo nitakuta vituo askari bado wanalalamikiwa, askari hao hawatakuwa na nafasi ya kuendelea kulichafua jeshi zuri la polisi la nchi yetu.